Mkono wa Yesu, tuliona Yesu akituhudumia, akitufundisha, tuliona Yesu akifungua watu. Kwa hiyo tuendelee kualika katika ibada za jioni pia, ambazo ni ibada nzuri sana. Tunakuwa na muda wa kutosha wa kujifunza neno la Mungu, lakini pia kufanya maombi. Na kesho ni Ijumaa ambayo pia kutakuwa na ibada ya asubuhi hapa na ibada ya jioni ambayo kazi yake kubwa ni maombi na waombezi. Kwa hiyo tuendelee kuwatangazia watu wenye mahitaji mbalimbali ya kuombewa wafike hapa, tutaomba kwa ajili yao. Lakini pia niwaletee maelekezo machache kwamba siku za Jumatano na Ijumaa kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 6, wanaohitaji ushauri tunaita ushauri wa utunzaji mchungaji, labda kwenye eneo la biashara, kwenye eneo la labda elimu, kwenye eneo la ndoa na mengine yote, wafike hapa kwenye ofisi yetu, utapata ushauri bure. Hebu sema bure, hakuna malipo kabisa. Usije ukajinyonga kwa ajili ya matatizo tu madogo madogo tu ukajinyonga ukajua ndio mwisho wa maisha. Njoo tuzungumze, tukushauri. Maisha yanaenda kwa njia pia ya kushauriana, na penye washauri mambo yanakaa sawa. Kwa hiyo siku ya Jumatano na Ijumaa kuanzia saa 2 mpaka saa 6 nitakuwa pale ofisini kwa ajili ya kushauri watu mbalimbali wa madhehebu yote, wa dini zote. Narudia tena, usikae na mateso ya mawazo wakati ushauri unapatikana. Kwa hiyo uje tushauriane ili maisha yaendelee. Tumeshauri watu wengi, wengine walikuwa na chupa za sumu mikononi wakitaka kwenda kujiua, lakini baada ya kushauriwa maisha yakaendelea. Wengine walikuwa na madeni makubwa wakidhani kwamba sasa ndio mwisho, anataka akimbie au ajinyonge, lakini baada ya kushauriwa madeni yalilipika na maisha yakaendelea. Kwa hiyo niombe sana tulioko hapa mji wa Maswa, lakini pia Simiyu, hata nje ya nchi. Tumewahi kupokea watu kutoka nje ya nchi kwenye ushauri. Mtu anapanda ndege anatoka nje ya nchi anaenda kwenye ushauri na akashauriwa, mambo yakawa sawa. Kwa hiyo niombe usikae na mawazo ukaumiza moyo ukapata pressure ukafa kabla ya siku zako za kufa. Uje tushauriane ili maisha yaendelee. Iwe ni watoto wanakusumbua, njoo tushauriane, tuombe na pia pamoja, na Mungu atafanya kitu. Na nilisema kwamba ibada ikiisha hapa ya asubuhi, kama ulitamani angalau kuombewa, una jambo lako unataka mchungaji alisikie au mhudumu asikie, wanapotoka wenzako, wewe unasogea hapa, unapiga magoti hapa, tujue kwamba kuna mtu anataka huduma. Tutakusogelea hapo, tutakuuliza unataka nini, utasema, tutakuombea. Bwana Yesu asifiwe. Maana ibada yetu ya asubuhi ni ya lisali moja tu ili watu waende kazini, na nisingependa watu wakachelewa kazini kisa walienda kwenye ibada. Hapana, watu waje asubuhi saa 12, saa 1 kamili au saa 1 kasoro waende kazini. Kwa hiyo nikuombe kwamba usipate shida. Kama unahitaji maombi ya muda mrefu, una jambo lako, wanapotoka wenzako, wenjo hapa, piga magoti hapo, tutakusogelea, utazungumza, tutakuombea maombi ya taratibu kabisa, na Mungu atakupa neema hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitaka niweke wazi hayo ili usiwe na wasiwasi. Sasa mbona hajaniombea? Nitaka aweke mkono kichwani, tutakuombea. Kwa hiyo naomba shaisha huduma hapa. Sisi huwa tunakaa kwa muda kidogo kuona kwamba je, kuna mtu wa maombezi hapa. Tukiona mmetoka wote, na sisi tunatoka tena kumshukuru Mungu. Kwa hiyo ukisogea hapa tutajua kwamba unahitaji maombi. Waliokuwepo toka siku ya kwanza, tunazungumza habari za maombi ya kuondoa kifuniko au giza linalofunika maisha yako halisi yasionekane, mambo yako yasionekane. Tumekuwa nayo na tumeanza kupokea shuhuda jinsi watu wanavyofunguliwa na jinsi watu wanavyoona mkono wa Yesu ambavyo anawafungua na kuondoa vifuniko, wanaanza kuona mwanga, wanaona nuru, wanaona njia. Kwa hiyo tumekuwa na somo hilo, na wiki ijayo nitazungumza habari ya kusimama kwa imani yako mwenyewe bila kutegemea mtu mwingine. Kusimama kwa imani yako mwenyewe na kwa macho yako mwenyewe ya kiroho. Wale ndugu zetu wa Kenya, ule msiba uliowapata, pangelikuwa na watu wenye imani ya kwao wenyewe, Bila kutegemea imani ya mtu mwingine, wasingefia msituni, wasingefia msituni. Na ndio maana nahimiza kwamba tuwaeleze ndugu zetu na jamaa zetu kwamba wapi linapatikana neno la kweli litakalowasaidia watu kusimama katika imani ili wasije wakafa kabla ya siku zao. Na niliwaambia jana, kwenye Biblia hakuna andiko linalosema kwamba tumfuate Yesu alikoenda, au tukamngoje Yesu kwenye msitu, au tujiue twende kwa Yesu. Hilo andiko halipo. Yesu alisema naenda kuandalia mahali makao, yakishakamilika nitarudi kuwachukua. Na alisema atakuja mawinguni, tutapanda kumlaki hewani. Hayo maandiko yapo. Sasa haya maandiko ya kipepo kwamba watu wafunge mpaka wafe wamuone Yesu yameandikwa wapi? Kwa hiyo naomba sana tuwaeleze watu wetu walioko mikoani, walioko nje ya nchi kwamba jamani, kama kule kwenu hakuna ujumbe wa kweli, basi ingieni YouTube, ziko akaunti za watumishi ambao wanatupa neno la kweli. Miongoni mwao ni akaunti yetu hii. Kuna watu wengi wanafunguliwa, wanapokea neno, wanabarikiwa, wanasikiliza maombezi tukiwa hapa. Wengine wako UK, wengine wako Kenya, wengine wako Uganda na nchi mbalimbali, wengine ndani ya nchi yetu Dar es Salaam, Arusha, tunapata shuhuda zao. Neno la kweli kwenye madhabahu ya kweli. Jamani, sio kila madhabahu ina nia njema, zingine za kipepo. Unafilisiwa fedha, unaelekezwa kwenye mauti ili asiwe na kesi. Kwa hiyo niombe sana, wiki ijayo nitazungumza habari za imani, kusimama kwa imani yako mwenyewe, na utakuwa na uwezo wa kupima kila hoja, kupima kila neno, kwamba huyo aliyeniambia neno hili, hata kama anajiita mtume, anajiita mchungaji, lakini neno hili kwenye imani linasemaje? Utapata majibu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo tuendelee na mada yetu ya maombi ya kuondoa kifuniko. Tumeshapitia mistari mingi sana, lakini leo naongeza andiko moja, kitabu cha Wafalme wa Pili mlango ule wa 6. Kitabu cha Wafalme wa Pili mlango ule wa 6 mstari ule wa 8, nitasoma, nitaenda mpaka ule mstari wa 23, na baada ya kusoma nitahubiri kifupi sana ili tuende kwenye maombi. Maana lazima kila siku tuombe maombi ya kuondoa kifuniko. Wafalme wa Pili mlango wa 6 8 mpaka 23, Biblia inasema, basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israeli, akafanya mashauri na watumishi wake, akasema, kituo changu kitakuwa mahali fulani, kituo changu kitakuwa mahali fulani. Yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli kusema, jihadhari, usipite mahali fulani, usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko wanakoshukia Washamu. Mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na yule mtu wa Mungu, alipoambiwa na yule mtu wa Mungu na kuhadharishwa, akajiokoa nafsi yake, si mara moja wala si mara mbili, si mara moja wala si mara mbili. Basi mfalme wa Shamu moyo wake ukamfadhaika sana kwa ajili ya jambo hili, akawaita watumishi wake akawaambia, je, hamtanionyesha ni mtu yupi miongoni mwenu aliye upande wa mfalme wa Israeli? Mmojawapo wa watumishi wake akasema, la, bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno uyanenayo katika chumba chako cha kulala. Akasema, enendeni mkamwangalie aliko, nipate kupeleka watu kwenda kumchukua. Akaambiwa ya kwamba tazama, yuko Dothani, yuko Dothani. Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa, Wakafika usiku, wakauzunguka mji ule pande zote, wakauzunguka mji ule pande zote. Hata asubuhi na mapema, mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzunguka mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Na walipomteremkia Elisha, akamwomba Bwana akasema, uwapige na kusihi watu hawa kwa upofu. Akawapiga kwa upofu sawasawa na neno la Elisha. Elisha akawaambia, njia hii siyo na mji huu siyo, nifuateni mimi, nami nitawapeleka kwa mtu yule mnayemtafuta. Akawapeleka Samaria. Hata walipokwisha kuingia Samaria, Elisha akasema, Bwana, wafumbue macho watu hawa wapate kuona. Bwana akawafumbua macho wakaona, kumbe walikuwa katikati ya Samaria. Naye mfalme wa Israeli alipowaona akamwambia Elisha, e baba yangu, niwapige, niwapige? Akamjibu, usiwapige. Je, ungetaka kuwapiga watu ambao umewatwaa mateka na kwa upanga wako na uta wako? Weka chakula na maji mbele yao, wapate kula na kunywa na kwenda kwa bwana wao. Basi akawaandalia chakula tele, nao walipokwisha kula na kunywa, akawaacha wakaenda zao kwa bwana wao. Na vikosi vya Shamu havikuja tena katika nchi ya Israeli. Sema amen. Ndugu zangu wapendwa, hapa siongei habari ya vita hivi. Hapa nataka tuone tu kwamba unaweza kutembea na mtu kumbe ana kifuniko. Simenielewa? Yaani kwa lugha rahisi, hapa siongei habari ya vita. Habari ya vita hiyo inajieleza. Nazungumza habari ya kwamba unaweza ukatembea na mtu, anaweza kuwa ni mume wako, anaweza kuwa ni mke wako, anaweza kuwa ni mtoto wako, anaweza kuwa ni mbeba mkoba wako, anaweza kuwa ni mtumishi kwenye kampuni yako, lakini ana kifuniko. Na huyu mtu usiposhughulika naye kumwombea ni tatizo. Iwe kwenye eneo la uchumi ni tatizo, iwe ni mahali pa kazi ni tatizo. Biblia imeweka wazi hii story nzuri sana kwamba kulikuwa na nabii ambaye alikuwa na upako. Unajua Elisha alipokea upako kwa Eliya, tena kwa gharama kubwa. Eliya alimwambia, nataka kuondoka sasa, wewe ulikuwa mbeba mkoba wangu, sasa nataka kuondoka, omba unachotaka nikupe. Akamwambia, nataka unipe upako wako maradufu. Akamwambia, umeomba neno gumu kidogo, lakini kama unataka roho yangu maradufu, yani upako maradufu, akamwambia unayo kazi. Sasa ninaondoka, ukiniona utapata, haujaniona hautapata. Kwa hiyo ikawa ni maandamano. Eliya akiondoka aseme naenda bafuni, na Elisha anasema baba, sikuachi, tuko na wewe, umeniambia nikikuona. Wanaandamana. Kwa hiyo walitoka mahali, wakatoka nje ya mji, wakaenda wakavuka mto. Kwenye maandiko nasema wakati ikaja kama upepo, alafu Eliya akapaa, akaacha koti lake, vazi lake, joho lake. Elisha akachukua lile joho akasema, Bwana wangu ameenda. Anabeba lile joho lake, anageuka nyuma. Walivuka mto ambao ule mto aliupiga Eliya, wakapita. Huyu ana koti lake, anaenda, mto umejaa. Ndiyo anasema akainua koti akapiga maji, akasema yuko wapi Mungu wa Eliya? Pa!
Maji yakaachia, alafu akavuka, na kuanzia pale pale upako ule aliyotaka ukaingia. Maana yake alipata upako mara mbili aliyokuwa nao Eliya. Elisha akawa ni nabii mwenye upako, mwenye nguvu za Mungu, akisema neno inatokea, akisema hiki inatokea. Kwa hiyo huyu mwenye upako akapata naye mtumishi wa kutembea naye kwenye huduma. Huduma nyingi azifanya na mtu mmoja, kazi nyingi sio za mtu mmoja. Na watu walioendelea kibiashara na kiuchumi ni wale wanaofanya kazi na watu wengine. Huwezi kufanya kazi peke yako na ukaendelea, unahitaji watu, unahitaji msaidizi. Kwa hiyo akapata mtu wa kutembea naye, mtumishi wake, imeandikwa mtumishi wake. Lakini huyu mtumishi anatembea na mtu mwenye upako, lakini yeye mwenyewe macho yake hayamjui Mungu wa Elisha na uwezo wake, hayajui ulinzi alionao Elisha kwa Mungu wake, haelewi, ila anatembea naye. Sasa ndipo inaingia ajenda hii kwamba wakati wa vita sasa wanapigana vita Washamu hawa na Waisraeli. Wanapokaa Washamu hawa, huyu kiongozi anapanga mipango yake ya vita kwamba kesho, jamani, tutaingilia lango fulani tukawapige. Kabla hajaenda, anaenda Elisha kwa mfalme wake, mwambia bwana wangu, huyo jamaa ameshapanga jeshi lake, watapitia kona ile, sasa ujihadhari. Anasema akamsaidia kwa kumshauri, kwa kumwelekeza, akajiokoa. Anasema si mara moja wala si mara mbili, ni mara nyingi. Yule mfalme wa Shamu akashituka, mipango yangu yote mbona inafeli? Nani anafelisha? Akauliza watumishi wake, hamtaniambia ni nani ambaye yuko upande wa Waisraeli anayepeleka taarifa zangu hapa, mipango yangu hapa? Akaambiwa, Bwana, wala sio sisi, ila kule ile nchi ina nabii mmoja anaitwa Elisha. Huyo ndiye tatizo, huyo anaona mipango yetu yote, anamueleza kiongozi wake. Ndugu zangu wapendwa, tukipata watu waliookoka kwenye maeneo letu ni kinga yetu, ni walinzi wetu wa miji yetu, ni walinzi wa kazi zetu, wanatuombea, wanaomba, tunaokolewa kwa njia ya maombi yao. Kwa hiyo akasema, sasa naomba mnisaidie, munieleze yuko wapi ili akakamatwe. Wakamwambia yuko Dothani kwenye kilima kimoja hivi. Kwa hiyo anasema akatuma kule majeshi ya watu na farasi na magari, wakaingia pale usiku kuuteka ule mji, yaani ule mji wote ukazungukwa, lakini kisa mtu mmoja tu, anatafuta mtu mmoja tu, mtu mmoja tu, mtu mmoja tu. Sasa anasema asubuhi yake huyu mtumishi wake na Elisha ameamka mapema sana, aende nje, labda afanye usafi, labda na kuwasha jiko, apike chai. Anatoka nje, anakuta kile kilima chote kimezungukwa, magari na jeshi la watu wamezunguka, wamekaa mkao wa vita kukamata mtu ambebe mzima mzima, wampeleke wapi? Kwa mfalme wao, maana wameagizwa wampeleke kule. Sasa huyu jamaa akaogopa, akarudi ndani, akasema ole wetu bwana wangu, yaani leo tumeisha. Kwa lugha ya leo amesema mzee, kule nje kumenuka, yaani ni baraa, hakuna pa kupenya, yaani kuna pipo, kuna pipo, kuna pipo, kuna pipo, alafu wana bunduki, wana mishale, wana mikuki, alafu pembeni mwao wana farasi. Beba mtu, pandisha, ondoka, kuna magari. Kwa hiyo kule nje mzee kumenuka tu, hata hapa itakuwaje? Elisha anamwambia jambo la kwanza, usiogope. Yaani ana wasiwasi, yuko ndani, amesikia habari hiyo mbaya kwamba kule nje kumenuka. Anamwambia usiogope, kwa sababu walio na sisi ni wengi kuliko wale. Sasa mwenzake haoni, ana kifuniko. Mwenzake haoni, ingawa ametembea naye kwa muda mrefu, amefanya Elisha miujiza, huyu bado hajaamini, huyu bado hajaelewa uwezo wa Mungu wa Elisha, ametetemeka, ameogopa. Sasa Elisha akaona kwamba nisiposhughulika na huyu, kumwombea huyu ili afunguliwe, aondolewe kifuniko chake, aone, anaweza kunikosesha kwenye mapambano haya, anaweza kuniharibia hii tenda. Kwa hiyo hatua ya kwanza Na huyu ambaye haoni ana kifuniko, anasema akamuomba Bwana, akamwambia Baba, ninakuomba mfungue macho yake aone. Alipofunguliwa macho, anasema akaona kumbe kile kilima kilikuwa na magari na jeshi, tena magari ya moto, magari ya moto, magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Mimi nikaanza kujiuliza, sasa hii vita, kama magari ya Elisha yana moto, hayo magari ya wengine yanatumiaga petroli na diesel, yatasogea basi? Nipungie namna hii, nipungie namna hii. Kama magari ya Elisha yaliyomzingira Elisha ni magari ya moto, ni magari ya moto. Haya magari ya Washami ambayo yanatumia petroli, yanatumia diesel, yatasogea sasa kwenye moto? Hayataweza. Kwa hiyo jamaa yule inawezekana baada ya kufunguliwa macho alifurahi kwamba oh, kumbe tuko salama, kwamba oh, kumbe Mungu wa Elisha anaweza, kwamba oh, kumbe tuna ulinzi. Ndiyo akajisikia furaha. Sasa alipojisikia furaha, ndipo mwanaume Elisha sasa akaingia kazini, akatoka nje. Halo, hamjambo? Wakasema tujambo mheshimiwa. Unajua yeye hivi, alitoka nje baada ya kuwafunga kwanza, akamwambia Baba uliye mbinguni, funga macho yao, yaani waone vice versa. Alafu akatoka nje. Jamani, njia hii sio yenyewe na mji sio wenyewe, umekosea kidogo tu, ila mimi nimejitolea kuwasaidia bure. Hebu mpigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Ongeza makofi kwa ajili ya Bwana. Akamwambia mimi nimejitolea kuwasaidia bure, huu mji sio wenyewe, mmekosea kidogo tu, sasa mimi nitawapeleka. Wakasema kwa njia gani? You have to follow me, yaani mnifuate mimi sasa. Kwa hiyo jeshi lote na magari yao, farasi zao, wakamfuata mtu mmoja ambaye kwanza walisikia habari zake, anapeleka taarifa, akawapindua, akawapiga upofu, halafu wakamfuata. Tena wana amani, wako very comfortable kwamba sasa tumepata msaada, kumbe wamepatikana. Wanatembea, wakaingia katikati ya mji wa Samaria kwa Waisraeli. Akasema sasa baba, hawa nimeshawatoa nishai, wafungue macho. Kuja kufunguliwa macho, kuangalia hivi, wapo katikati ya Samaria. Sasa utakimbia wapi? Yaani ni sawa na hivi, mtu labda mtu wa Uganda sasa amekuja kuvamia mtu labda sio labda Shinyanga, alafu akaja akatekwa, alafu akapelekwa hadi Dodoma katikati ya mji. My God, sasa akikimbia huko ile nchi watapigwa tu. Kwa hiyo wakawa tu wapole, wakajikuta wamefika kwenye mlango wa mfalme wa Israeli. Huyu mfalme akapaniki, akasema Bwana, niwapige, niwapige. Akamwambia no. Kwanza hapo walipo ni marehemu, hawana uhai tena, mioyo imeshazimia, hawa ni marehemu, wala usiwapige hawa, na wameshashika adabu tayari. Akasema waandae chakula wale waende. Kwa hiyo wakapewa mikate. Inawezekana walikuwa wanakula huku wanalia kwamba baada ya chakula hiki nini kitafuata, lakini wanakula, wameambiwa kuleni, kula. Wakala mikate wakanywa. Sasa wazee, mshashiba? Ndio. Haya, sasa nyuma geuka, chapa mwendo, mwende kwa Bwana wenu. Wakaondoka wale watu, wanatembea, wakigeuka haoni jeshi la Israeli, wakigeuka hakuna mtu, wakigeuka wakaenda. Walipoenda wakasema, Baba, ile ngoma haiwezekaniki, hata ungenituma leo siwezi kwenda, kama ni shingo kata, tumeponea hapa kwenye kifo, tumeona kaburi hivi. Kwa nini? Sababu Elisha alikuwa na macho ya rohoni, hakuwa na kifuniko, alikuwa anaelewa uwezo wa Bwana. Pigia Bwana makofi ya shangwe ya haleluya. Yaani kama ungeelewa kwamba wewe unaheshimika sana, unafahamika mpaka mbinguni, unapewa ulinzi, unapewa utunzaji, yaani ungejua hayo, wala usingeishi kwa paniki. Unaenda kazini kwako unaogopa watu wachawi, unaogopa nini? Maana Mungu wetu ni moto ulao. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. Pigie Bwana makofi ya shangwe, haleluya. Ongeza makofi kwa ajili ya Bwana, haleluya. Yaani ni hivi, kama watu wangejua uwezo wa Bwana, wangejua upendo wa Bwana, wangejua tunavyolindwa, Bwana wa vita. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nataka niseme, kama unatembea na mtu ambaye ana kifuniko, yani from today, kuanzia leo, shughulika naye. Shughulika naye afunguliwe macho ili amuone Mungu uliye naye, ili aone uwezo wa Mungu wako, ili aone uwezo wa majeshi ya Mungu tuliye naye. Na Mungu anaitwa yeye Bwana wa majeshi. Ni majeshi tunayo, tunalindwa, Mungu anatutunza, ana majeshi. Sasa shughulika naye, iwe ni mtoto wako, mwambie Bwana, ninaomba mtu huyu, fungua macho yake aone uwezo wako. Iwe ni mwenzi wako, mwambie Bwana, fungua macho yake aone, ili kwenye vita vya kiroho hivi wewe usije ukapaniki. Kuna siku atakuangusha. Na kuna watu wengi ambao kwa kweli macho yao hayaoni. Akiona shida ndogo tu anakuambia hapa tumeisha. Na nataka niseme hivi, kuanzia leo badilisha mazungumzo yako. Kama unafanya biashara kwenye hilo soko, wanapokuja wakuambie mwaka huu jamani tutafilisika, waambie hapana, afilisiki mtu hapa, maana Mungu tuliye naye ndiye atupaye nini? Mitaji. Haya maroho yakatae. Mtu anakuambia mpendwa, mwaka huu, yani mwaka huu ni wa njaa, tutakufa wote. Mwambie Mungu alitoa maji jangwani na mikate jangwani, hafi mtu kwa njaa. Mwambie Mungu, fungua macho yake aone uwezo ulionao, kwamba nchi na vyote ni vya Bwana. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya, haleluya. Unaingia kwenye ofisi wanakuambia bwana, unajua ofisi ina matapeli, ina mapepo, ina wachawi, kwa hiyo jipange. Mwambie Bwana, fungua macho yake aone kwamba aliyeingia hapa ameingia na majeshi, ameingia na moto, ameingia na Yesu, ameingia na upako. Hao wachawi watahama wenyewe. Pigie Bwana makofi. Haleluya, haleluya. Tunatembea na watu ambao hawaoni, na kwa vile hawaoni wanaishi kwa wasiwasi. Wanataka watu wote tuanze kuwa na mashaka, tuanze kuwa na wasiwasi, tuanze kuwa na hofu. Hapana. Asubuhi ya leo wewe unajua unatembea na kina nani, wewe unajua nani ambaye macho yake hayaoni, wewe unajua nani mwenye hofu, wewe unajua nani mwenye wasiwasi, mfanyakazi mwenzako, mtoto wako, nani. Asubuhi ya leo wabebe wote, mwambie Baba, fungua macho yake aweze kuona. Kuna wengine wanafanya kazi na wachungaji, lakini bado wana hofu ya maisha. Sasa unaogopa nini? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tusimame tufanye maombi. Sogea hapa mbele tuombe pamoja na wewe. Tuombe asubuhi ya leo. Inawezekana unatembea na watu ambao macho yao hayaoni, yana kifuniko, wanaona kushindwa, wanaona giza, wanaona misiba, wanaona hasara, haoni faida. Mwambie Mungu kwamba fungua macho yao. Na labda inawezekana wewe mwenyewe unaona giza, hauoni faida, unaona hasara. Yaani kila siku unaondoka asubuhi, unaenda kazini, unasema unaona baraka zetu zilipo. Wewe ambaye unaona ushindi wetu ulipo. Inawezekana watu wengi Bwana mahali hapa na wengine duniani kote hawaoni ushindi wao, wanaona kushindwa, wanaona giza, wamejazwa hofu, wamejazwa mashaka. Baba, ninakuomba ee Mungu asubuhi ya leo ya kwamba unyoshe mkono wako Yesu, ili Bwana ufungue macho yao waweze kuona uweza ulio nao, waweze kuona msaada ulio nao, waweze kuona nguvu ya kwamba unayo ile nguvu ya Bwana ya kusaidia. Baba, ninakuomba asubuhi ya leo, fungua macho yao, fungua Bwana macho yao ili apate kuona mamlaka ulioweka ndani yao, upako ulioweka ndani yao, msaada ulioweka ndani yao na baraka zao Yehova. Baba, nyosha mkono wako asubuhi ya leo. Wengine wamevunjika moyo kwa ajili ya ndugu zao waliowatia mashakani, kwa ajili ya ndugu zao waliowaambia haiwezekani. Baba, nyosha mkono wako asubuhi ya leo ili ufungue kila macho, macho ya ndugu zao yasiyoona uweza wako, yanayoweza kuona nguvu ya adui tu, haoni nguvu ya Mungu wetu. Baba, nyosha mkono wako ili uguse macho yao yapate Bwana kufunguliwa tena, waweze kuona uweza wako Yesu, waweze kuona upendo wa Bwana, waweze kuona kwamba wana ulinzi wa kutosha, kwamba Utembee na kila mmoja wao akienda kwenye kazi yake, ile kazi aliyoajiriwa, iwe kazi ya kujiajiri mwenyewe, iwe kwenye kazi ya mikono. Baba, tembea na yeye, weka ulinzi wako, aone baraka zako, aone Bwana kuongezeka, maana ulisema ya kwamba utabariki na kazi ya mikono yetu Yehova. Baba, nenda kabariki asubuhi ya leo, ili iwe siku njema tena yenye baraka tele, na mimi navunja vunja maroho yote ya hofu yaliyo ndani yake yaondoke na kuachia kila upinzani, kila upinzani, majeshi yote yanayomfuatilia Baba, nenda ukayapiga upofu, yasimuone tena. Wale wachawi wasimuone tena, wale waganga wasimuone tena. Tunawapiga upofu asubuhi ya leo, tunapiga upofu kazi zao, tunapiga upofu macho yao yasione tena. Baba, watangulie watu wako na kuwalinda, wape neema na kibali hawa walioko hapa, walioko duniani mahali mahali. Angalia mahitaji yao, angalia mahitaji yao Baba, ukawabariki mno, wauone mkono wako. Nami naombea watu wote walioko duniani Baba, onekana kwenye mipango yao Baba, onekana kwenye kazi zao Baba, onekana kila mateso waliokuwa nayo yaliyowazingira nyuma na mbele Baba, yaondoe asubuhi ya leo, iwe ni nguvu za giza, majeshi ya shetani Baba, yapige asubuhi ya leo, yaondoke na kuachia. Wema wako Yesu utembee na kila mmoja wetu, aone upenyo, iwe kwenye biashara, aone upenyo kwenye ndoa yake, aone uponyaji kwa watoto wake, aone uponyaji kwenye mwili wake, aone uponyaji Baba asubuhi ya leo, aweze kupokea kufunguliwa, aweze kupokea uponyaji, aweze kupokea amani. Baba, naibariki siku ya leo ya kwamba iwe siku njema, siku ya leo ya Alhamisi Baba iwe njema, na bariki malango yake, asubuhi njema na siku nzuri. Baba, utangulia watu wako na kuwaongoza wafanyakazi mbalimbali kwenye serikali Baba, uwatangulie na kila mmoja, weka ulinzi wako, na wale wenye misiba Bwana watie moyo, ndugu zetu wa Kenya Bwana watie moyo, waliopata msiba mkubwa kwa ajili ya udanganyifu Baba watie moyo, lakini zaidi sana fungua macho yao waweze kuona nani mtumishi wa kweli, fungua macho yao waweze kuona nani mchungaji wa kweli, fungua macho yao waweze kuona wapi ni pakweli. Baba uwasaidie, wasitapeliwe tena, wasiuawe tena. Baba tembea na watu wote, damu ya mwana wako Yesu Kristo itufunike sote na kuweka ulinzi, ili Mungu upate kutukuzwa. Asante Mungu wetu uliye mwema, tunaposogea kwako e Bwana asubuhi ya leo, kuleta kwako sadaka ya asubuhi ya leo Baba, ukaibariki na kuituma itende kazi shambani mwako, ili Mungu wa rehema uendelee Bwana kutukuzwa. Nami nawakabidhi watu wako wote kwenye mikono yako Yesu, wanapoondoka saa hii kuelekea makazini kwao. Yesu, tembea na kila mmoja wao, ondolea mbali vikwazo mahali pake pakazi, ondolea mbali vikwazo kwenye hiyo familia. Nenda Bwana ukawabariki, nenda Bwana ukawatunze, nenda Bwana ukawalinde, waone amani yako, waone uwezo wako, ili Bwana akutukuze. Naombea mji wote wa Maswa, tembea Yesu uzima, ukaponye Bwana Maswa kwenye njia panda, kwenye barabara, kwenye maduka, kwenye soko, na tuma damu yako Yesu Bwana ikae na watu wako, ili upate kutukuzwa. Pokea sifa na heshima Kristo, maana unatosha, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Tuseme amen kanisa. Pigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Tutulie, tupokee baraka za Bwana, na baada ya baraka za Bwana utatoa sadaka ya asubuhi ya leo na utaenda nyumbani kwa amani. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana aangaze uso akufadhili. Bwana ainue uso wake akupe amani, kwa jina la